Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5? Karibu sana, tuendelee kukusogezea zile exclusive interview zote na wadau mbalimbali wa kimichezo. Na leo nimesogea hapa mpaka uwanja wa KMC. Tunaweza tukasema ni KMC Complex. Tumekuja kufanya mahojiano. Hapa hivi nipo na mchezaji wa KMC Oscar Poli. Mambo?
Poa, vipi?
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Nimefurahi kukuona, pole na mazoezi.
Nashukuru sana nimepoa.
Vipi mazoezi yameendaje kuelekea katika maandalizi ya mechi ambazo zinafuata
Mazoezi yameanza vizuri, yameweza kuisha vizuri. Kila kitu ambacho mwalimu anaelekeza nadhani kinaenda vizuri kuelekea mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya Young Africans.
dhidi ya Young Africans? Mwalimu amezungumza kitu gani na nyie kama wachezaji?
Zaidi anatupa morali, alafu anataka tufanye kile ambacho anatufundisha. Basi anatupa morali kubwa sana kuelekea kwenye mchezo huu.
Na tukiangalia mwendelezo wa matukio ambayo mmepata kwa michezo michache ya msimu huu mmepata, mmecheza, pengine mnauona ugumu kiasi gani kuelekea mchezo wa hapo Jumapili dhidi ya Young Africans?
Kwanza kweli kweli mechi tulizopita tujapata matokeo mazuri. Cha pili, kila mpinzani ambaye unakutana naye ni mgumu. Young Africans timu kubwa, nguli hapa nchini. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kwenda kupambana kupata pointi tatu. Najua mechi itakuwa ngumu, lakini tunajiandaa.
Mnaogopa sana Yanga.
Hatuwaogopi, tunawaheshimu, ni wapinzani ambao tuko nao kwenye ligi.
Mnajiona mkibeba alama yoyote mbele ya Young Africans?
Inshallah, inshallah.
Mnaweza kaondoka pengine na moja ama tatu.
Yoyote inawezekana. Naweza kuondoka na moja, tatu, yoyote inawezekana.
Matamanio yenu makubwa ni yapi?
Ni kushinda mchezo huu. Ni kushinda mchezo kwa sababu hajapata matokeo mazuri muda mrefu. Kwa hiyo matumaini yetu makubwa ni kushinda mchezo huu, kupambana mpaka mwisho.
Kwa morali ambayo mnayo, lakini maandalizi ambayo mnaendelea kujifua, mnajiona katika pressure ya namna gani kuelekea katika mchezo?
Pressure hakuna. Mchezaji mkubwa anaonekana kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri, tuna morali, yani tunatamani kucheza mechi. Yani mchezaji mzuri anatamani kucheza mechi hiyo. Kwa hiyo sisi tunatamani kucheza na Young Africans.
Young Africans nao wanasema wanatamani sana, kutokana pia tumeona wamekuwa na mwendelezo mzuri.
Lazima watutamani kwa sababu mara mwisho tumecheza mwaka jana. Ligi ilivyoisha msimu uliopita ndio tumecheza nao. So mtu anakaa miezi yote hamjakutana nao. Kwa hiyo kila mtu ana hamu ya kucheza na mwenzie. Yeah.
Mchezaji gani unamhofia sana pa Young Africans?
Sio mhofi mchezaji mmoja, na timu nzima wako vizuri.
Lakini kuna ile wanasema kuna kiwango cha mchezaji mmoja mmoja.
Quality ya mchezaji Young Africans wote wako sawa. Yeah, kama sisi tu. Na sisi pia wote tuko sawa.
Naamini pia na wao wanaogopa.
Ndio maana anafanya mazoezi huko aliko na sisi tunafanya mazoezi. Angekuwa tuogope angekaa nyumbani.
Nawatamani sana.
Mechi itapigwa Jumapili.
Hebu waambie chochote Young Africans kuelekea katika mchezo huu unaofuata.
Sina cha kuambia zaidi na sasa tukutane Jumapili.
Waje.
Waje.
Muogope.
Tunawaheshimu, hatuwaogopi, tunawaheshimu.
Sawa. Hebu Oscar, niambie kwa upande wako binafsi, umecheza timu tofauti na KMC, Tanzania Prisons, lakini Kakamega ya Kenya. Experience ya timu zote pamoja na timu ambayo upo mpaka sasa hivi imekaje?
Kila timu inakuwa ina uongozi wake na miundombinu yake na changamoto zake, ina faida zake. Kila timu ni tofauti. So hapa sasa hivi nipo KMC, naona kuna tofauti na huko ambako nilikuwepo. Kwa kila sehemu kuna changamoto, kila sehemu kuna changamoto na kuna maendeleo yake.
Kuna pressure kucheza timu kama ya Kinondoni?
Yes, pale mnapokuwa mpati matokeo lazima mpage pressure. Lazima mpate pressure. Hakuna sehemu ambayo utakaa tu hamna pressure. Ukikaa sehemu ambayo ina pressure maana yake wewe hapo umegain kila kitu. Kwa hapa sisi pia tunapata pressure. Yes.
Wachezaji mnazungumza kitu gani mkiwepo peke yenu sasa ukiachana na kocha?
Zaidi tunahamasishana afu tunakosoana yale makosa ambayo tunakuwa tunayafanya, tunaambizana kwamba tusiyafanye tena kuelekea mchezo unaokuja, unaokuja, unaokuja. Tunajitahidi kupunguza. Zaidi ni morali tu ambayo tunakuwa tunapeana.
KMC hatujawahi kuwaona katika michuano ya CAF hivi karibuni.
Yeah, sio hivi karibuni. Hiyo ni malengo ya timu pia imejiwekea. So sisi ndo tunatimiza malengo. Tunajitahidi kupambana kushika hizo nafasi za juu. Hakuna mtu wa mchezaji ambaye atamani kucheza yale mashindano, ni makubwa. Karibu Afrika nzima, dunia inatazama yale mashindano. Kwa hiyo kila mtu anakuwa anatamani. Malengo yetu sisi ni mojawapo ya hilo hapo, kupambana timu kushika nafasi za nne za juu ili tuweze kushiriki hayo mashindano.
Wana Kinondoni wanajiuliza vipi, maana kila msimu nasema msimu huu, msimu huu, msimu huu, msimu huu.
Ni swala muda. Wao pia wanaamini, wanatuamini sisi wachezaji wao, ni swala muda tu, litafika muda tutakaa pale na tutashiriki mashindano.
Kipi kinawakwamisha sasa kama wachezaji?
Ni zoezi tu tunajiandaa. Tunajiandaa kushinda. Kwa hiyo unapokuwa inatokea lingine mmeshindwa, tunajiandaa tena kwa ajili ya kushinda. Kwa Kwa hiyo tunajiandaa, ni swala la muda tu.
Kwa hiyo ni process ya muda mrefu.
Ni process ya muda mrefu, sio jambo tu unaamka unaenda, no, ni process ya muda mrefu, kidogo kidogo unaenda juu.
Wavute subira.
Wavute watusubiri kidogo.
Sawa, hebu zungumza kidogo na mashabiki wa KMC kuelekea katika mchezo wenu hapo, lakini pia ujaribu kuwaita bwana wasogee uwanjani. Tunaona tu hapo uwanjani labda zitamalaki rangi za kijani, njano, nyeusi. KMC kwa uchache sana. Hebu zungumza na mashabiki wenu.
Kwa uchache lakini wana nguvu. Wanatupa sana support mashabiki wetu wa KMC. Pia niwaombe Jumapili waweze kufika mapema kwenye uwanja wa KMC Complex saa 10 kamili mechi itakuwa inaanza, waje kwa nguvu watusupport. Sisi tunawaahidi tutapambana kadri tunavyoweza kuweza tuweze kupata matokeo mazuri katika mchezo huu. Nguvu yao ndo nguvu yetu. Wasipokuwepo wao sisi hatuwezi kupambana. Sisi tunategemea sana support yao. Zewe wanatuhamasisha, ndo wachezaji wa 12. So niombe mashabiki wote wa KMC pamoja na wadau wote wa mpira wajitokeze mapema siku ya Jumapili waje kutusupport katika uwanja wa KMC.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sawa, ni Oscar Paul ni mchezaji wa KMC kama ambavyo tumeweza kuzungumza nao, lakini pia akijaribu kuwaita mashabiki wa KMC kuweza kujitokeza hapo uwanjani dhidi ya Young Africans siku ya Jumamosi. Mimi Malkia wa Soka, hii ni Bongo.